Mimi nafikiri ndugu zetu, narudia tena mara ya pili, hivi mada iliyotuleta humu ndani inaeleweka au haieleweki? Maana mada iliyotuleta humu ndani ni Ukristo na Uislamu, ni ipi dini ya kweli? Kwenda kuuliza tena chini ya mto kuna nini, hizi habari zinahusiana wapi na wapi? Lakini kwa sababu sisi ni walimu, wacha tu tufundishe. Ustazi Imani Petro, njoo safishe mazingira.
Waislamu takbir, tumswalieni Mtume. Je, Waislamu na Wakristo mmeelewa chuya na pumba na mchele? Mada ya leo, ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Aya inatoa Ukristo ni upagani. Futa, futa, ili mimi nirudi kanisani. Futeni hapa wachungaji, futeni. Hebu rudia tena kwanza. Ukristo ni upagani, Matendo ya Mitume 11:25.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Ndiyo, Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga tu
Hilo ni jina la kupanga tu
walilolitumia
walilolitumia
wapagani wa Antiokia.
wapagani. Ni watu gani waliokupeni nyinyi dini? Wapagani watakuingizeni peponi nyie. Tumswalieni Mtume Waislamu, bado tumswalieni Mtume. Hivyo mimi nione aya kwenye Qur'ani, Uislamu umepangwa na wapagani, nitakuwa Muislamu mie? Nakuulizeni, nitakuwa Muislamu mie? Sasa nyinyi wapagani msiokuwa na dini mnatuambia sisi tuwe Wakristo kwa mila za kipagani. Never. Na leo mtikila upo, wachungaji mpo. Hebu nisomee kitabu cha Perika Pengo, huenda ikawa hawa hawamjui. Tusome Papa naye anasemaje Uislamu dini ya ngapi? Nisomee ukurasa wa 14. Pengo anasemaje na Papa, Uislamu dini ya shetani, dini ya Mungu?
Sema
Nisomee barua ya kichungaji.
Papa Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili
Ndiyo. Kianza. Sikilizeni Papa John Paulo, Baba Mtakatifu wa pili,
wakati wa ziara yake hapa nchini
wakati wa ziara yake hapa nchini
alisisitiza juu ya wazo la familia kuwa shule.
alisisitiza juu ya wazo ya familia. Ina maana katika familia na shule. Endelea.
Kutoka ndani ya familia watoto,
Watoto wakilelewa katika familia,
katika familia misingi ya imani ya dini yetu
wakilelewa katika misingi ya familia ya dini yetu,
watakuwa wameimarika
watakuwa wameimarika kushindana.
shindana mapambano ya vishawishi vya Waislamu wenye siasa kali, pamoja na umuhimu wa maisha
Endelea. Pamoja na umuhimu wa maisha.
yalinganayo na imani yetu katika jumuiya zetu mbalimbali.
Ndiyo,
Upo umuhimu mkubwa wa mafunzo ya kidini na nadharia, kama nilivyokwisha kusia mara kwa mara, hasira zetu dhidi ya kashfa za Waislamu wenye siasa kali
ndiyo, ehe, ndiyo. Sikilizeni hasira zetu dhidi ya Waislamu wenye siasa kali. Papa anasema, anasemaje?
ni dalili ya uhakika inayotokana na ukweli kwamba sisi wenyewe hatuna uhakika na imani yetu,
Tulia. Papa anasema Waislamu wenye siasa kali tunawaita heti wanakashifu, hali ya kuwa ni dalili ya na dini yao inatokana na ukweli. Sisi wenyewe wa Kristo hatuna uhakika na imani ya dini yetu. Papa na nyie, papa na nyie wachungaji, papa takbir. Endelea, nasemaje hapo?
na tunaposhindwa kujibu kinadharia shutuma za wapinzani wetu,
Papa anasema hakuna Mkristo na kiongozi wa Kikristo anaweza kujibu uhakika wa Ukristo ni dini mbele ya wapinzani wetu Waislamu wenye dini ya kweli.
tunajisikia binafsi.
Kutetereka.
Pengo na Papa anasema dini ya Ukristo ukikaa na Waislamu kupambana nao lazima Ukristo utaondoka, maana dini yenyewe haina uhakika. Nyie wachungaji nyie mnajua theology nyie.
Haya, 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 haya.
Na kama ilivyo saikolojia ya watoto.
Haya, haya.
Ndio tumswalieni Mtume wa Islamu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mwana wa Kefa, mwana wa Kefa. Mwana wa Kefa unapiga Pentagon. Takbiru Waislamu. Waislamu.